Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo tarehe 19 mwezi wa 9 2022, Jumatatu ya juma la 25 la mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 8 aya ya 16 hadi ya 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Neno la Bwana. Ndugu wasikilizaji, katika Injili ambayo tumetoka kusikia hivi punde, tumeona Yesu akiwafundisha wanafunzi wake akitumia mfano wa taa. Katika Injili, mwanga hueleweka kama ukweli tunaopokea kutoka kwa Mungu kupitia neno lake. Mtakatifu Jerome, padre na mwalimu wa kanisa, anasema kupuuza maandiko ni kumpuuza Kristo. Kumbe kama Wakristo tunaalikwa kulifahamu vizuri neno la Mungu kusudi tumfahamu Mungu pia, kwani neno ndiye Kristo mwenyewe ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Tunapojua ukweli kuhusu imani na maisha, tunakuwa kama taa ziwakazo gizani, humulikia watu nuru yake ili waingiao wasije jikwaa. Pia huwawezesha watu waingie na kutoka chumbani salama. Sisi tumejaliwa kuwa waamini wa Kristo ambaye yeye mwenyewe ndiye huo ukweli, njia na uzima. Tunapaswa kumtambua Yesu katika maisha yetu ya kila siku, aziangaze akili zetu na maisha yetu ili tuishi ukweli wake. Kama Kristo akiangaza maisha yetu, tutaweza kutembea salama hata katika magumu, hatutaogopa. Mpaka sasa tunaujua ukweli, kwani twashuhudiwa na dhamiri zetu neno la Kristo. Kazi tulionayo basi ni kuishi huo ukweli katika jamii zetu kama wawakilishi wa Yesu Kristo. Tumfunue Kristo kwa watu kwa mifano ya maisha yetu ya Kikristo. Tutumie vyema vipaji ama karama kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tuwape watu haki zao, mradi tumejaliwa uwezo wa kutenda hayo. Vinginevyo tutanyang'anywa. Maana maisha na vipaji tulivyopewa si kwa ajili yetu tu, bali kwa ajili ya taifa lote la Mungu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Rejea Zaburi 24 aya ya kwanza. Hivyo tunapaswa kutumia vipaji ama karama tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wake mwenyewe. Kumbe siku hii ya leo tumwombe Mungu aziangaze akili na maisha yetu kusudi watu wanufaike kutokana na mwanga wa maisha yetu mema, kwa sababu hakuna mtu awashaye taa na kuiweka na kuifunika kwa chombo, bali huiweka juu ya kiongo ili watu wapate kuona nuru yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Daniel Nyakasi kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumsifuni Yesu Kristo.